Mungu ametupa wilaya nzuri sana, wilaya ya Bukombe. Mimi kijana wenu nimebahatika kutembea wilaya zote nchi hii, achilia mbali kwenda nje ya nchi. Hakuna maendeleo yanayoweza kutokea mahali pengine kwa watu kuzungumza siasa. Watu wanaozungumza siasa kuanzia Januari hadi Disemba, kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Watu wanaozungumza siasa wakienda kulala nyumbani mpaka wakaamka wanazungumza siasa, maendeleo pale hayapo. Maendeleo yanaletwa kwa vitu viwili: moja, uadilifu wa watu, lakini mbili, kila mtu afanye kazi. Tuwahimize watu wa Bukombe tufanye kazi. Tunataka tuibadilishe Bukombe. Ninatamani miaka 20 inayokuja mtoto wa hapo wa Bukombe akute Bukombe iliyo bora zaidi kuliko tuliyoikuta. Tunapambana kujenga barabara kwenye mitaa yetu. Tunapambana kupeleka maji kwa ajili ya kuwahudumia watu. Tunapambana kuongeza shule na madarasa, huduma za afya tuzisogeze kwa watu. Tunapambana kuwasogezea kila aina ya huduma ambayo Mtanzania anahitaji ipatikane Bukombe. Tunatamani kuona watu hao wanaosogezewa huduma hiyo ni watu wenye hofu ya Mungu, wanaompenda Mungu. Wote tufanye kazi na wote tuungane kuhakikisha kwamba wilaya yetu ya Bukombe inakwenda mbele. Kiu yangu na tamaa yangu, mimi sio ni fahari kuwa mbunge wa eneo ambalo watu wake wamesahaulika, wala sio ni fahari kuwa mbunge wa kwenda bungeni kulalamika Bukombe imesahaulika. Hapana, nilishawaambia mimi sio mbunge wa wilaya ya Bukombe ya watu duni, ni mbunge wa wilaya ya Bukombe ya watu walio mbele, waliofanikiwa, wenye kuinuliwa na Mungu kwa sababu wanamtegemea Mungu. Ninawaomba tuungane, mtuombee, tushikane mkono. Wala vyama vya siasa, baba askofu, wala sio ajenda kwa sasa. Wako watu wana vyama vya siasa, mimi nawaambia kila mtu abaki na chama chake. Jambo moja ambalo nakwambia, tuungane kwa pamoja, tubaki kwa Yesu. Baki na chama chako, niache na mimi nibaki na CCM yangu, na wewe baki na chama chako cha sayari ya ngapi amesema baba hapa. Lakini wote tuunganishwe na jambo moja, sisi ni wana Bukombe. Tunatamani kuona Bukombe inaendelea mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.